Hakuna ibada ambayo ni mujmala, sababu katika maneno yao kuna ibada mujmala na kuna ibada mufassala. Mtu anaongea kwa mbwembwe sana. Mambo ya mutlaka na muqayyada ishaelezea, si ndio? Ama na khasa shajibu. Sasa kuna hii ni neno ambalo sio la kielimu. Kuna ibada mujmala na kuna ibada mufassala.
Ibada, kuna ibadatun mufassala na kuna ibadatun mujmala. Kuna ibadatun mufassala, ibada ambayo Qur'ani ama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeichambua utekelezaji wake. Ala mithli sala, unaanza hivi, unafuata hivi, unafuata hivi, kisha utamaliza hivi. Ibada hiyo itakuwa imekoma hapo. Ibada kama hiyo inaitwa ibadatun mufassala, imedadavuliwa, imechangana. Funga, unaanza kufunga hivi muda huu, sio ukiamua tu kufunga hivi hivi, na ukifika hapa funga imekwisha. Ibadatun mufassala. Lakini kuna ibadatun mujmala kama ambayo ameifanya na sisi tukaisikiliza ndugu yangu Ustadh Abdallah Rajab. Qur'ani ilipokuja ikasema warattilil Qur'ana tartila, usitafute nasomaje, kama ndiyo makamati nitumie bayati rasti sika. Warattilil Qur'ana tartila, we soma hata ikiwa kwa majaka, waladiyati dhabha falmuriyati qadha, bora tu usome vizuri, umesoma. Na yule atakayesoma kwa rasti, kwa Hijazi, kwa Nahawandi, kasoma. Hakuna aya wala hadithi iliyokuja ikaeleza sauti na mfumo wa usomaji, haipo. Ibadatun mujmala.
Kwa taarifa yako, baada mauti nabi sallallahu alaihi wasallam hakuna ibada mujmala. Hivi kuna ibada mujmala baada mauti nabi alayhi salatu wassalam? Baada ya kufa bwana mtume hakuna ibada mujmala. Sababu ibada mujmala ni ile ambayo haifahamiki muradi wake au namna ya kuifanya. Ipo ibada hiyo? Sidanganye watu. Kuna aya zilikuja zikataja ibada mujmala kama vile waqimu salah, lakini bayani ilipatikana kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kubainisha sala ya dhuhuri na rakaa hii, watu wanaswali hivi. Baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, bayani yote imekwisha. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Haya ni maneno ya al-Imam Shatibi rahmatullahi alayhi, ameyataja katika kitabu hichi Al-Muwafaqat. Siwezi, maneno mazuri yanahitaji utulivu, utulivu ushanitoka kwa sababu muda umekwisha, watu tena hawana wakati. Lakini kitabu Al-Muwafaqat fi Usul Sharia cha al-Imam Shatibi mujallid wa pili wa hii tabaa yangu Darul Hadith, ukurasa ukianza kusoma kipengele kinachosema ukurasa wa 236, kipengele kinasema al-mas'alatu thaniya, al-mas'alatu thaniyatu ashara, mas'ala ya 12, al-ijmalu imma muta'alliqun bima la yanbani alayhi at-taklif wa imma ghayru waqi' fi sharia. Anasema eti ijmali kwenye ibada, imma jambo hilo ni kwa yale mambo ambayo hayajengeki juu yake taklifu, kwamba mtu kulazimishwa atende. So kitu mujmali uelewi. Hapa sasa alipotajwa ule mti, mti gani kule, ule wa Adam, mti gani ule? Wala taqraba hadhihi shajara, mti gani kubainishwa? Hilo halina taklifu, wewe ujue usijue, haikuhusu. Mtume alikwenda, alipandishwa miraji, ilikuwa tarehe ngapi? Haina taklifu ndani yake, ndio maana haikubainishwa. Siku aliozaliwa mtume ilikuwa ni mwezi ngapi pia, ndio maana hakuna dalili yoyote ya sawa. Bali Sheikh Uthaymeen anasema watu wa falaki wamethibitisha sasa hivi ilikuwa ni mwezi 9, sio 12, kwa sababu hakuna la yambani. Lakini ile siku ya Jumatatu kwamba ndo aliozaliwa, ile ilibainishwa sababu bwana mtume alifunga, na ndio maana sisi tufunga. Umeelewa? Kwa hiyo yale yaliyokuja kwa ijmali sio kwenye ibada, ni mambo ambayo hayana taklifu. Ama anasema katika mambo ya taklifu katika sharia hakuna wa imma ghairu waqi'in fi sharia, katika mambo ya sheria hakuna ijmali. Hii ibadatu mujmala, ibadatu mufassala, huu ni uongo.
Usidanganye watu kaonekana wajua sana wewe sheria na mbwembwe hizo, mbwembwe, uongo. Sasa ukisoma hichi kipengele hichi, ukikisoma hichi utakuta anaeleza Sheikh au al-Imam Shatibi. Lakini ngoja nisome bana, nitakosa raha, nitalala na umwa. Nitasoma sehemu kidogo. Fa idha thabata hadha fa in wujida fi shari'ati mujmal. Qala al-Imam Shatibi anasema yakithibiti haya, amezisoma aya nyingi, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hii dalili kwa mtume, dini yote ameielezea. Akaisoma aya hadha bayanu linnas wa hudan wa mau'izatun lilmuttaqin wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Akasoma na akaleta na hadithi, alafu akasema fa idha thabata hadha fa in wujida fi shari'ati mujmalun au mubhamun au mubhamu al-ma'na, mujmal au kitu akieleweki maana yake, au ma la yufham, au ambacho hakifahamiki, fala yasihu an yukallafa, haifai kukalifishwa bimuktawaha, li'annahu taklif bilmuhal, kwa sababu mtu analazimishwa kwa jambo ambalo haliwezekani. Wa talabu, na ni talabu, li'annahu taklif bilmuhal wa talabu ma la yunal, na mtu atahitajiwa afanye jambo ambalo huwezi kulipata, sababu kama ibada ni mujmal, maana hujui namna ya kuifanya. Umeelewana? Wa inma yadhharu hadha al-ijmal fi al-mutashabih alladhi qala Allah ta'ala. Maelezo kama masani mengi siwezi, naona nitosheleze hapo, lakini hakuna katika ibada ambazo ni mujmala, ibada zote ni mufassala mubayyana. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa wataraka ummatahu ala al-mahajjat al-bayda. Kwa huu ni uongo, ibada zote zimefundishwa, aya zote zilizokuja jumla mutlaqa, mafunzo yake imma ni matendo ya Bwana Mtume, imma ya kutenda au kuacha. Alikoacha ndio ule mutlaqa umefundishwa, kwa maana alipoacha Bwana Mtume tuacha. Kama kuna usa ya kufanya tunafanya kwa kadiri ya uwezo wetu, tusifunge na sehemu wala idadi wala nini wala muda wala kaifia. Usijifunge na kaifia maalum. Na huo ndio ufahamu wa salaf, na ndio maana walipowakuta wale mabwana msikitini wamekaa vikundi wanamtaja Allah, sabihu mia, waliwakataza au waliacha? Kwa nini wakataze na wanamdhukuru Allah? Kwa sababu wamejifunga na kaifia. Wa illa dalili zipo, wadhkurullaha dhikran kathira, lakini hii kaifia, huu taratibu wahitaji dalili nyingine ya ziada ya kujulisha nini hii kaifia na hii taqyidi wa hadhihi alkhususiyya. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.